Kulipa deni lake la matrilioni ya fedha. Lakini je, ni kwa kiwango kipi pendekezo la Profesa Wajackoya linaweza kutekelezwa? Suleiman Yeri anamjibu ama ana majibu ya mapendekezo hayo.
Wajackoya ambaye alizuru mashamba ya bangi nchini Marekani wiki iliyopita ameshikilia msimamo wa kuhalalisha bangi akidai kuwa itasaidia kuimarisha uchumi wa taifa, vilevile kuliwezesha taifa kulipa madeni yake ya kimataifa.
1 acre of bangi can earn you $78,000 or 8 million per harvest. Per harvest. A harvest takes only 6 months.
Kenya ikiwa na deni la shilingi trilioni 8.4, Wajackoya anadai kuwa taifa hili linaweza kulipa deni lake kupitia mapato ya mavuno ya mwaka mmoja, akipendekeza kuwa iwapo taifa linaweza kupanda bangi kwenye ekari 538,000 kwenye kaunti ya Nyeri, mapato ya zao moja yatakuwa shilingi trilioni 5.3, huku zao la pili likifikisha jumla ya shilingi trilioni 10.6, zaidi ya kiwango cha deni la taifa.
This is not possible. And so that proposal in itself is what we would call hot smoke.
Lakini hesabu hizi za Wajackoya huenda si za kweli, kwa mujibu wa utafiti tuliofanya, ikibainika kuwa hata mataifa yaliyohalalisha bangi kwa miaka kadhaa hawajafaidika kwa kiwango hicho. Jimbo la Colorado nchini Marekani, ambalo lilikuwa la kwanza kuhalalisha kilimo cha bangi mwaka 2014, lilipata mapato ya dola bilioni 45.86 au shilingi trilioni 5.4 katika kipindi cha miaka 8 kati ya Januari 2015 na Mei 2022. Kiwango sawa ambacho Wajackoya anasema kitaweza kukusanywa kwa miezi 6. Kwa mujibu wa idara ya ukusanyaji ushuru wa jimbo la Colorado, ilikusanya shilingi trilioni 1.9 katika miaka 8. Wajackoya vilevile amedai kuwa Canada mwaka 2021 pekee ilikusanya mapato ya shilingi trilioni 57.7 kutokana na mauzo ya bangi, lakini takwimu kutoka nchini Canada inaonyesha kuwa mapato ya mauzo yalikuwa shilingi bilioni 352. Wajackoya hata hivyo hajaweka wazi kuhusu kiwango cha fedha kitakachotumika kwa upanzi, kiwango cha ushuru na kiwango ambacho wakulima watapata. Mataifa kadhaa yakiwemo Canada, Georgia, Mexico, South Africa, Thailand na Uruguay yamehalalisha bangi kwa matumizi ya burudani. Zaidi ya mataifa 40 yamehalalisha bangi kwa matumizi ya matibabu. Mataifa hayo ni pamoja na Australia, Brazil, Lebanon, Colombia, Finland, Ujerumani, Poland, Sri Lanka, Zimbabwe, Rwanda, Malawi na Zambia. Kwa mujibu wa kampeni za Wajackoya kuhusu uhalalishaji na kilimo cha bangi, biashara hiyo si rahisi na si ya bei nafuu. Kwa mfano, nchini Rwanda, wawekezaji wanatakiwa kuweka nyua mara mbili, kuweka walinzi kutoka kampuni ya ulinzi iliyoidhinishwa, kuweka kamera za siri za CCTV na kuweka minara ya ulinzi. Nchi ya Zimbabwe ambayo ilihalalisha kilimo cha bangi kwa ajili ya matibabu na sayansi mwaka 2018, wawekezaji wametakiwa kulipa leseni ya shilingi milioni 4.8, shilingi milioni 1.8 fedha zinazotokana na mapato ya kila mwaka na shilingi milioni 2.4 ada za kupata leseni upya. Viwango hivyo vikubwa vya fedha vinavyoeleza ndoto na azma ya Wajackoya kuhusu sekta iliyo na uwezo kupata mabilioni ya fedha na inayoweza kubadilisha uchumi wa taifa jinsi inavyoelezwa na mgombea wa urais wa chama cha Roots, huenda ni hatua isiyo na mantiki. Suleiman Yeri, KTN News.
Na waangalizi wa uchaguzi nchini